Pombe Joseph Magufuli, na hapa katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mambo Tanzania, tuko viwanja vya Taifa katika sherehe kubwa kabisa ya kumwapisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli. Tukiwa na wananchi wengi kabisa wamejitokeza katika kufanya hii shughuli nzito, lakini swali kuu ni kabisa, tutashirikiana vipi na viongozi waliochaguliwa katika kuifanya Tanzania mpya? Kaa nami Angela Francis, unaweza kaniita Angie, ndani ya jumlisha 255 kwanza, yani One Voice, yani sauti moja. Mambo kaka?
Poa, mambo vipi?
Safi kabisa. Naona ni kijana umekuja katika shughuli ya kuapishwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na nimefurahi sana alipoapishwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Asante sana. Sasa wewe binafsi umejipanga vipi kushirikiana na uongozi mpya na taifa jipya ambalo limekuwa kwa sasa katika kufanikisha maendeleo ya Tanzania mpya?
Kwanza nitamsupport kama alivyosema rais, hapa kazi tu. Na kazi sio mpaka anipe mimi yeye rais anipe kitu fulani au anipe hela au nini. Mimi mwenyewe inabidi nijitume kama kijana ili nijenge nchi yangu.
Kwa hiyo umejipanga kujituma katika vitu gani?
Mimi mfanya biashara, kwa hiyo nitajituma kwenye biashara zangu na nitahakikisha ninachokifanya, kwa sababu rais amesema mkijituma mlipo na mimi nitakuwepo, mkijituma na mimi nitawatumeni. Kwa hiyo nitajituma ili rais ajue kwamba vijana wangu wamekuja kujituma kweli na wapo pamoja na mimi.
Umejipanga vipi katika kushirikiana na viongozi kujenga Tanzania mpya?
Mimi nimejipanga rais ambao tumepata rais shupavu. Naona anatusaidia bwana kuhusu vile vyetu wananchi yani. Kwa sababu mpaka sasa hivi sisi tumekwama katika hali ya uchumi yani. Kama kwanza ni kuhusu mambo ya hali ya kiafya yani imekuwa ngumu sana yani. Jambo la pili elimu, jambo la tatu bwana kiuchumi wa hela umekuwa umeshuka yani. Kwa sasa kile chetu tunachoomba urais yani asikize kuhusu tamko hili ili atusaidie na sisi tuinuke katika janga la kimaskini yani. Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wengine ukienda huko sehemu za mbalimbali yani. Yaani wanaishi maisha tabu sana yani.
Mambo dada?
Safi, niambie.
Safi kabisa, mzima wewe?
Mimi mzima.
Na kuona una shamra haswa.
Yaani sana tu hapa kazi.
Sasa katika hizi shamra zako umejipanga vipi kama kijana kushirikiana na viongozi wapya na hii serikali mpya katika kuleta maendeleo ya taifa jipya?
Yaani maendeleo kama kawaida na yapo yanatazidi kuwepo. Na hapa kinachotakiwa kwamba ni kazi tu. Na maana kama mfanya biashara utaendelea na biashara zako kwa ajili ya kazi tu, familia yako ili ipate nini? Riziki. Na kama baba mfanya kazi basi utaendelea na kazi yako ambayo yote ambayo ilikuingizia kinywa.
Wewe kwa shughuli gani hasa utashirikiana na taifa hili katika kuleta maendeleo?
Yaani kwa kila kitu ambaye ninachokiona machoni mwangu lazima nitashirikiana nacho.
Mimi nilichojipanga nacho ni kufuatilia fursa zote ambazo atazitoa mheshimiwa kama alivyotuahidi. Kwa hiyo ina maana kwamba anapofanya kazi na sisi tutakuwa tunamsupport.
Kwa uko tayari kwa fursa zote zitakazokuja?
Nipo tayari. Hata ukiangalia sasa hivi mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 6. Kwa hiyo najitahidi nipate matokeo mazuri ili nikifika chuo kikuu niweze kuitumikia taifa vizuri.
Asante sana. Sasa tukiwa tumetoka kushuhudia shuhuda za kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe kama mama wa taifa hili la Tanzania umejipanga vipi kushirikiana na viongozi wako katika kuendeleza taifa letu?
La kwanza kabisa mimi nashukuru sana kwa sababu kwa kumpata Mama Samia Suluhu akiwa ni mwanamke mwenzetu. Kwa hiyo nimejipanga kikamilifu na nitampa ushirikiano yeye pamoja na kiongozi wangu John Paul Magufuli.
Kwa jinsi hiyo basi, wewe kama mwanamke una maoni gani kwa wanawake wenzako?
Mimi nasema wanawake tusiwe na ile chuki, tusiwe na chuki binafsi. Mwenzio akiwa ameshika cheo fulani, shirikiana naye kwa pamoja, whatever awe ni kiongozi yoyote, hata kama ni wa upinzani, pamoja na kwamba sisi tuko pamoja, lakini wote ni wenzetu, kwa sababu rais au Mama Samia Suluhu sio wa chama kimoja, ni wa wote, ni wa taifa zima.
Sisi mimi nimejipanga kwa kazi tu kuendeleza CCM yetu, Tanzania yetu, tunataka amani.
Sasa vitu gani ambavyo utafanya kusema kwamba mimi nashirikiana kabisa bega kwa bega na uongozi huu katika kufanya maendeleo?
Mimi nitafanya kama kawaida biashara zangu, siendi kuombaomba, mimi nangoja nafanya biashara zangu na jukuu zangu na wanangu, tunaendeleza hapa kazi tu.